Aina mbalimbali ambayo tuko ndani, ambapo nyumaye pengine kabla haujaokoka, haujamjua Mungu, ulikuwa kati ya yale madhabahu, ulikuwa ukiyatumia ama ulikuwa ukiyatumia. Na haya madhabahu, ukiwa wewe umeokoka na unamjua Mungu, haistahili haya madhabahu uwe ukiabudu tena. Tutasoma Kumbukumbu ya Torati 7 mstari wa 5. Zamani ulikuwa ukaona wazee wakienda mtoni, lakini si kwamba wanaenda mtoni kuteka maji, walikuwa wanaenda kunena na mto. Ulikuwa ukiona wazee wanaenda katika makaburi, wanaenda kunena na makaburi, watu ambao walikufa, wanaenda kuweka makaburi ama waliokufa, kuenda kuwaweka nguvu. Yale ni madhabahu ambayo tulikuwa tunayatumia nyakati zile, na hata wakati huu kuna madhabahu watu wanaenda kwa waganga, wanaiapa madhabahu ya waganga nguvu kuliko madhabahu ya Mungu kuyapa nguvu. Mstari wa 5 unasema hivi: lakini watendeni hivi, zivunjeni madhabahu zao, zibomosheni nguzo zao, yakateni maashera yao, ziteketezeni kwa moto sanamu zao za kuchongwa. Maana Mungu hapendezwi na haya madhabahu, ama Mungu hata kuongoza mahali ambapo kuna madhabahu yasiyostahili. Yale madhabahu ambayo hayastahili, pengine wewe unaenda kwa waganga, unaenda unaabudu sanamu. Mungu hapendezi, sababu neno la Mungu linasema kwamba kusiwe na Mungu kando yangu, sababu Mungu hataki wewe uingie taifa ama mji ambao uko na madhabahu. Utakuta wengi kwamba wewe unanunua shamba, lakini lile shamba hautaliweka wakfu. Wewe unaenda mahali pale unaanza kujenga, hauwezi kujua mahali unajenga, pengine chini yake kuna makaburi ya watu waliokufa. Yule aliyekuwa pale pengine alikuwa ni mchawi ama alikuwa ni mganga. Unaenda unaanza kujenga. Unapojenga ile nyumba hautaweka wakfu ile nyumba, unaingia kwa ile nyumba kabla haijaweka wakfu. Unakuta kwamba mashida zinakung'ang'ania mahali pale mpaka unasema ya kwamba Mungu amekusahau, ama unasema kwamba wewe umerogwa, lakini wewe haujarogwa. Ni yale madhabahu uliyapata mahali pale, haukujua ni madhabahu aina gani. Unakaa.